Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Soccer Base.
Mchezo umemalizika baina ya Yanga dhidi ya KenGold FC kuna kombe la FA na Yanga ameweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KenGold, bao ambalo limefungwa na Abdul Razak Fiston kwa mkwaju wa penalty kunako kipindi cha kwanza. Mimi naitwa Somba, hii ni Soccer Base at 24 katika uwanja wa Uhuru. Karibu.
Soccer Base.
Carlinhos, what's the game? Tell us your views and about the game.
Where is your card?
Some people want your comments about the game.
Sorry for the red card, bro. Okay. No, I don't speak English, bro.
What you answer in English? You don't understand, but you speak in English. Few words about red card.
Bro, sorry, bro. Yeah? Sorry, sorry.
Tumempata Bonifacemwanjonde. Huyu ndiye aliyechezea kitasa kutoka kwa Carlinhos na mwisho wa siku Carlinhos akapata kadi nyekundu. Brother, kwanza nahitaji maoni yako kuhusiana na mchezo kabla ya kuelekea katika rafu ambayo umefanyiwa na mpinzani wako.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa fair kila upande, hata waamuzi wamchezesha fair. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Kwa hilo lililotokea ni
Kwanza ilikuwaje mpaka akakupiga ngumi?
kwa ule mpira ulikuwa umepigwa penetration pass. Katika penetration ikawa nimemzidi kwenye mwendo speed. Katika kumzidi speed akaja mwilini, mwilini ikawa nimemtoa kwenye njia. Kumtoa kwenye njia, nilivyomtoa nje, mpira umetoka, tunavorudi sasa yeye alikuwa nyuma yangu. Nilivyokuwa nyuma yangu ndo akaja akanipiga kitasa hivi.
Ngumi ya mbavu, chembe, upande upi?
Ngumi ya mbavu upande wa hapa.
Na kwa namna gani amekusababishia maumivu?
Ilikuwa sio ngumi kubwa kiasi kile, lakini ilikuwa ni ngumi ya maumivu niliyasikia, lakini sio kiasi kile kwamba nikashindwa kuendelea na mchezo, hapana.
Wakati anakupiga ile ngumi kulikuwa mdomo wake ulikuwa kuna kitu anaongea, japokuwa sisi tulokuwa mbali hatukusikia. Kama ulingamua yale maneno ni yapi, au baada au alianza kukusemesha kabla ya kukupiga, au alikupiga kisha ndo akaongea yale maneno?
Yaani yeye alivyokuwa nyuma kuna maneno akaongea, yaani kama alikuwa ananikejeli vile kwamba nitoke mchezoni. Sasa katika kugeuka kumwangalia ndo akaja akanipiga ngumi.
Baada ya hapo,
Baada hapo mimi nikashindwa, nilivyopiga hatua moja nikashindwa kutembea, ikabidi nikae chini. Bahati nzuri mwamuzi linesman wa pembeni akawa ameona. Ndio ikabidi mimi nikae chini pale kwa sababu nilishindwa hata kuamka, ikabidi nitulie kwanza nimsubiri dokta.
hivi vitendo kwenye mpira vina ustawi gani?
Ni mtu tu kutoa mchezoni, sio kwamba anaweza akakupiga ile kwamba ukaumia sana, hapana. Mwenyewe kwamba sio kwamba niliumia sana, hapana, unajua tu ile pale nilikuwa tayari damu ishachemka.
Game kama hizi za kucheza na watu wa second division au first division, waga sometimes wachezaji waga tunachukuliaga sometimes kama kudharau hivi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu leo alikuwa yuko serious, kwa sababu ni kitu muhimu ambacho natakiwa tuvuke round ya pili. Kwa hiyo ni ule serious ambao nimeuona katika mechi zilizopita zile za ligi, watu wameuongezea katika mchezo huu hapa.
Shida ya kudharau hizi timu kutoka daraja la kwanza mara pili, kiasi gani inaweza ikaathiri performance ya mchezaji mmoja mmoja?
Unajua mwalimu ndo anayeona. Sasa wewe ukidharau manake utacheza chini ya utakuwa uko under performance. Kwa hiyo ina maana itakuletea shida katika namna ya kuweza kucheza. Kwa hiyo hilo waga sometimes linaleta shida kidogo.
Mlitengeneza nafasi nyingi sana, lakini mawasiliano kuna muda alikuwa shida. Tatizo ni nini?
Hapana, unajua sometimes nafasi zinapatikana, lakini sasa kufunga ni namna ambavyo sisi tunaweza tukajiweka. Kwa hiyo siwezi kulaumu kusema kwamba tumekosa sana nafasi, lakini unajua nafasi ikitokea watu wakafunga, manake kitu ambacho kimetengenezwa kimefanyika. Kikakosekana basi manake kinarekebishwa tena. Nadhani next time kitakuwa kiko poa zaidi.
Mawio, kwa kumalizia tu, baada ya ile tukio la Carlinhos kutolewa kwa kadi nyekundu, kwa namna gani mlitengenezwa kurudi mchezoni na kuweza kulinda bao ambalo lisirudishwe na kuleta madhara katika mchezo?
Tuko well organized. Mimi nadhani sio kwa dakika zile ambazo Carlinhos ametoka kadi nyekundu, labda tungeweza kupoteana kwa kiasi kikubwa. Na uzuri ni kwamba Yanga of course ni timu kubwa. Kwa hiyo pengo la mtu mmoja linaweza likazibika tu kwa wachezaji, kwa sababu watu wengi sana wana experience.
Wakati mnarudi vyumbani, kabla sasa mchezo baada ya kumalizika, yapi mwalimu aliwaambia pengine huenda matukio kama anaweza akaja akatokea baadaye, msije mkavurugika kama leo ambavyo mme maintain goli moja ambalo mwisho wa siku limepelekea ushindi kwenu?
Majukumu yalikuwepo yale yale kuanzia mwanzo. Nadhani mwalimu alisisitiza sana kwenye userious. Kwa hiyo hakuna majukumu mengi sana ambayo mwalimu alikuwa ametupa, lakini ni ule userious ambao mwalimu alisisitiza. Nadhani watu wote walikuwa wako serious kwenye game. That's why ukaona kwamba kipindi Na kipindi cha pili kilikuwa kama kipo kawaida. Nadhani ni userious, mimi naweza kusema mwanzo mpaka mwisho ndio ulipelekea hayo matokeo kutokea.
Bwana, swali la kizushi. Huko ndani Carlinhos analia au anafanyaje?
Kwa kweli yuko off mood kabisa. So unajua yeye ni professional, kwa hiyo kupata kadi nyekundu kama hivi kidogo inaweza isiwe nzuri zaidi. Kwa hiyo hayupo katika hali nzuri, lakini naamini wapo watu ambao wa saikolojia nadhani watamweka sawa.
Katika mchezo nadhani ameingia kwenye mtego wa opponent, lakini nadhani na waamuzi wameingia na yeye kwa mtego wa opponent juu siwazii kama ni amemuumiza, lakini reaction ya kwake ya Carlinhos haikukuwa nzuri, lakini nadhani haikukuwa ina deserve red card. Njoo hivyo ni chenye sio kizuri, ni juu ni mchezaji mwenye alikuwa yuko anarudia kwenye hali yake nzuri ya kiuchezaji, fitness ya kwake ilikuwa inapanda iko vizuri. Sasa kwenda kumkosa kwenye mechi za kufata ni kitu chenye kwangu mimi naona kama kina sio kizuri, juu ni mchezaji mwenye tulikuwa tunaona kama atatusaidia kwenye hizi mechi za mbele.
Sasa mwalimu, unawaambia nini mashabiki, wadau wa soka na wapenzi wa Yanga na hata wale ambao washabiki wa timu zingine kama kuwa please kutokana na hiki ambacho kimetokea kwa niaba ya mchezaji wako?
Naweza sema kama ye mwenyewe anajua kama amefanya makosa. Tumeongea after game, anajua kama amefanya makosa, ameapologize, lakini anaamini kama haikukuwa tukio la kupewa red card, lakini naweza sema kama ameingia kwenye mtego wa opponent, hiyo ni fact. Sasa wajue kama sisi kama Young Africans tunaenda kujitayarisha kwenye mechi za kufata, tukianzia mechi ya Tanga ya Coastal Union na hayo ya leo tumeshasahau. Tutatumia wachezaji wenye wako na tunaamini kama tutapata matokeo mazuri.
Vipi, mbona umeamaki?
Timu ikishinda vizuri watu wanatafuta waandishi wa habari. Sasa hivi kwa sababu timu ime nini, mtu anataka kuhojiwa hapa anasema msio kaojini makocha kaojini, hicho ni kitu gani hicho? Mbona tukishinda goli 5 au goli 4 watu wanawafuata waandishi wa habari? Kwa hiyo mnakuwa mnasamani sisi tukishinda, sio? Sio jambo zuri.
Haina noma. Mimi nahitaji maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo na kile ambacho kimetokea, lakini pia imeonekana mmetoka na nyuso za kunyongea sana kuhusiana na mchezo wa leo.
Tumecheza vibaya, timu imecheza vibaya. Tumecheza vibaya, timu imecheza vibaya, lakini tumeshinda. Hii timu ilikuwa ya kuifunga hata goli 3 hata goli 4. Sawa? Ndio maana sisi tunakuja sometimes tunakuwa tunadharaulika kwa wapinzani kwa vitu kama hivi. Mpinzani akimpata mtu kama huyu anampiga hata 5, hata 6. Hii timu kwanza tumenyimwa penalti 2. Sio kusema labda Yanga wanapenda sana penalti, hapana. Inapotokea haki mtu afanyaje? Apewe. Wameshika karibuni mipira 4. Unaona refa anafanyaje? Anafuta. Alafu sisi wenyewe kimbinu timu yetu tunaona sasa hivi ishafanyaje? Ishafeli. Yaani kocha hajui nani aanze, nani akahesabu, hilo linatusumbua. Na kama tutaendelea hivi kwenye ligi itatusumbua.
Kwani ilikuwa nguvu ya soda yale matokeo ya mechi za awali wakati kazi anakuja?
Sasa hilo kikweli sielewi kama pumzi imekata, hilo sielewi kusema kweli. Lakini timu kwa leo mimi binafsi imecheza vibaya, lakini tumeshinda.
Kitendo cha mchezaji wenu Carlinhos, kama mshabiki, wewe unakitafsiri vipi?
Lile ni kosa. Lile ni kosa kwa sababu kampiga mtu, kampiga kama sikosei kiwiko. Lile ni kosa. Hata kama sisi ingetokea kwa mchezaji wetu ilikuwa ni kadi nyekundu kwa sababu kampiga, yani nafikiri kila mtu kaona. Kwa hiyo ile ni kosa. Yeye ni professional, lazima aangalie. Inakwenda kutugharimu mechi mbili, mechi ya Coast, mechi ya Polisi. Na yeye ni mchezaji mkubwa, mchezaji wa kulipwa. Kwa hiyo kitu kama kile ni kitu kibaya. Mimi mwenyewe si support. Kafanya ni kosa, inaigharimu timu.
Wakati anatoka alionyesha ishara ya vidole vya kati licha ya kutolewa, mbali na kutolewa, kwa alikuwa anaonekana kama kile kitendo anahisi kama kaonewa, ama wewe mshabiki baada kama umeona ile jambo na kama haujaona, lakini tafsiri yako ni ipi?
Mimi sijaona kusema kweli hicho kitendo alichokifanya, ila kama amefanya ni kosa. Lakini kama hajafanya sio kosa. Ila kama amefanya ni kosa. Ila binafsi mimi sijaona. Kama kafanya hicho kitendo, kama kaonesha ishara ya vidole then ni kosa. Sawa? Lakini waamuzi wajitathmini kwa sababu kila siku tunazungumza, na mimi namuomba waziri wa michezo hebu hili swala ajibu kuangalia, kwa sababu sisi tunashinda kuelewa hao waamuzi wana tatizo gani, au walipwi au elimu yao ndogo. Yaani hicho kitu mimi nashinda kuelewa. Kwa Kwa sababu unaona, hebu angalia hiyo penalti yenyewe kashika, hiyo kaja kutoa hiyo penalti. Yani kaja kutoa, yani kusema kwamba afanyaje ndo katoa ile penalti. Lakini ule yani hao wanashika mpira mara tatu tatu kwenye penalti, mara tatu tatu. Sawa. Tushazungumza sana na ndio maana mimi nishazungumza. Mimi nitakuja kumtia mtu loba hapa. Sawa? Nitakuja kutia mtu loba. Tunakwenda mechi za Coast huko, sawa?
Kwa sababu gani mtie mtu roba?
Kwa sababu wenyewe viongozi wanaona, waziri wa michezo wanaona, hawaiti watu wa kamati zake. Wewe waziri wa michezo si ndio anamiliki michezo Tanzania hii, si ndio? Si ndio waziri wa michezo? Hawaiti hao wanaomiliki hao waamuzi wana matatizo gani? Wana tatizo la kulipwa pesa au wana tatizo la kuibeba timu fulani? Sisi watu nyonge, hebu hawaite.
Lakini nafasi yako, timu yako imekosa nafasi nyingi sana za mabao. Marefa anachangia nini hapa?
Madhaifu ya timu yangu ni madhaifu mengine, madhaifu ya waamuzi. Yaani madhaifu ya timu yangu hayafichi upumbavu wa waamuzi. Naomba tueleweke hicho kitu. Waamuzi wana mapungufu yao usiku na mchana. Sawa, na sisi wenyewe kama Yanga tuna mapungufu yetu. Then sisi tutadili nao kwenye vyumba vyetu. Lakini mapungufu ya waamuzi yanakera. Sisi hatulilii penalti, naomba nieleweke. Ila inapotokea penalti, mtu apewe penalti, si ndio haki? Tena anashika penalti mtu yuko peke yake.
Anashika mpira.
Yeye anashika mpira yuko peke yake.
Yote umeyasikia kutoka kwa wachezaji wa pande zote mbili pamoja na mashabiki. Jina langu naitwa Somba, Real Baga, wataalamu wa baga. Ukifika Bamaga utafurahia huduma zao, lakini ukipita Instagram andika QuickPay, takuja akaunti ya Mlipa ambao huduma zao ni kutuma pamoja na kupokea pesa kupitia mitandao yote ya simu nchini Tanzania. Tovuti yao ni www.mlipa.co.tz. Nyuma ya kamera ni Paul Baisa.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Soccer Base.